Leo ikiwa tarehe 24 mwezi wa 7, zimebaki wiki mbili kuelekea kwenye birthday ya mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobeto ambayo huwa tunasherekea kila tarehe 8 mwezi wa 8. Na birthday hii kiukweli kabisa tunasubiri kwa hamu kabisa kuona kwamba itakuwaje, kwa sababu birthday zote za mtoto huyu zimekuwa ni birthday ambazo zimepoa sana kiukweli. Familia ya Diamond Platnumz ni kama inakuwa inajitoa kabisa na haionyeshi upendo wowote kwa mtoto huyu. Hilo ni jambo ambalo Watanzania wengi huwa wanashangazwa sana. Sasa leo ni Alhamisi na mara nyingi sana Alhamisi huwa tunaongelea vitu vya nyuma kidogo. Sasa unakumbuka kipindi cha nyuma mtoto huyu alikuwa karibu kidogo na familia ya Diamond Platnumz, na kwa mara ya kwanza kabisa alikutana na mama mzazi wa Diamond Platnumz ilikuwa 2018. Alienda hadi kwenye duka la Esma Platnumz pale, alikaa mule ndani na mama Diamond Platnumz akamtambua na kumjua mtoto huyu kwa mara ya kwanza kabisa, na pengine hii ndio ilikuwa siku ya mwisho ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kuonana na mtoto wa Hamisa Mobeto. Sasa asilimia kubwa ya watu wengi wanajiuliza nini haswa kilitokea baada ya siku hii hapa, kwa sababu toka siku hii hapo mama Diamond Platnumz hajawahi tena kuwa karibu na Hamisa Mobeto, lakini pia hajawahi tena kuwa karibu na mtoto huyu hapa wa Hamisa. Sasa asilimia kubwa ya Watanzania wanaomba kwamba itabidi mama Diamond Platnumz asamehe kwa jambo lolote ambalo pengine Hamisa Mobeto alilifanya kwa mama Dangote, itabidi tu mama Dangote asamehe. Lakini pia kama kuna ugomvi wa Hamisa pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, itabidi huo ugomvi waweke pembeni na mama Diamond Platnumz aanze kumtreat mjukuu wake vizuri, kwa sababu tumeona vizuri kabisa kwamba mjukuu huyu anakosa yale matunzo ambayo anastahili kuyapata kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz. Kwa mfano last week hapa familia nzima ya Diamond Platnumz ilikuwepo hapa, watoto wa Diamond Platnumz walikuwepo hapa, lakini mtoto wa Hamisa bado ni kama anatengwa na vitu kama hivyo. Sasa Watanzania wanamuomba mama mzazi wa Diamond Platnumz kwamba aweke tofauti zake pembeni yeye na Hamisa na aanze kuonesha upendo kwa mjukuu wake, kwa sababu mjukuu wake kuna vitu vingi sana anavimisi. Anamisi upendo wa bibi, anamisi ule ukaribu na familia ya Diamond Platnumz. Kuna vitu vingi na moments nyingi sana ambazo anamisi, na ndo hivyo anazidi kuwa mkubwa kabisa. Hivyo anamuomba kwamba birthday hii hapa pengine iweze kafanyika pale ndani kwa Diamond Platnumz. Hilo ndo jambo ambalo linaombwa sana, na popote ambapo mama Diamond Platnumz anasikiliza pengine hii hapa habari, aweze kujifikiria kuhusiana na mtoto huyu makubwa kabisa ambayo anapitia, mazito ambayo anapitia, na imagine kwamba mtoto huyu akikuwa mkubwa na akianza kuangalia nyuma nyuma huku vitu vyote ambavyo amefanyiwa na vitu kama hivyo, haitoleta picha nzuri. Hivyo itakuwa ni jambo la muhimu sana kama mama Diamond Platnumz atajifikiria kurudi nyuma na kumsamehea Hamisa Mobeto na kuanza upya na mjukuu wake. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja analiomba kwa sasa hivi.